Kuimarisha usalama ni haki yake kama serikali ya kitaifa, na anafanya maandamano sema ni haki yake kwa mujibu wa katiba. Je, nani ambaye amesimama katika mizani ya haki? Mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja katika kaunti ya Kisumu. Laura Otieno yupo maeneo yale. Kumbuka Jumatatu ni mojawapo ya kaunti ambazo zilionekana kidogo kuwa na heka heka hapa na pale. Je, asubuhi hii ya leo hali ikoje kaunti ya Kisumu, Laura?
Naam, Rashid, kwa sasa katika kaunti ya Kisumu hali ni tulivu kwa kiasi kidogo, manake polisi wamekuwa wakishika doria kwa saa 1 asubuhi hivi, ijapokuwa kulikuwa na manyunyu kidogo, kulikuwa na makundi ya vijana ambao walikuwa wamekusanyika katika sehemu mbalimbali ikiwemo Mbele, Kibuye na pia katika steni ya Kisumu, lakini tuliona polisi wakiwaondoa vijana wale, na kulingana na ilani ama ambayo viongozi wa Azimio walikuwa kwa kamanda wa polisi katika kaunti ya Kisumu, walikuwa wamesema kuwa wataanza maandamano katika kaunti hii kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, lakini kufikia sasa tunafahamishwa kuwa viongozi hao bado wapo katika mkutano wa faragha ili wajadiliane kwa kina kuhusu zile barabara ambazo watapitia. Manake wiki iliyopita walianzia maandamano yenyewe kutoka eneo la Kondele na kukuja hadi katikati mwa jiji la Kisumu, lakini kufikia sasa hatujapata kikamilifu barabara ambayo watafuata. Kuna baadhi ambao wanasema kuwa watakuja mpaka katikati mwa jiji la Kisumu. Kuna wale ambao wanasema kuwa wataenda viungani mwa mji wa Kisumu na kuenda katika maeneo kama vile Nyamasaria. Hivyo basi tunasubiri kama baada ya saa 1 hivi basi hali ya maandamano itakuwa imeanza katika kaunti hii ya Kisumu. Lakini kama ulivyosema, wiki iliyopita kulikuwa kumenakiliwa visa vya utovu wa usalama wakati wa maandamano hayo, na katika wiki iliyopita tumeona viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Kisumu Anyang', meneja wa jiji la Kisumu Wanga, ambao walisema kuwa tayari wameweka mikakati kuhakikisha kuwa hakutakuwa na uharibifu wa mali siku ya leo. Walikuwa wamesema kuwa wenyewe walivyojipanga katikati ya maandamano hayo watakuwa wakiangalia na kuona ni kina nani ambao wanahusika katika uharibifu wa mali na kuwashirikisha polisi ili kuwachukulia hatua watu ambao watahusika na utovu usalama wakati wa maandamano hayo. Hapa tulipo sasa ni katikati wa Kisumu na nyuma yangu ni barabara ambayo inaelekea katika ikulu ya Kisumu. Kuna polisi ambao wameshika doria katika sehemu ile na pia kuna kizingiti ambacho kimewekwa barabarani ambapo watu ambao wanatumia magari na hata pikipiki hawaruhusiwi kupita barabara ambayo inaelekea katika ikulu ya Kisumu. Hivyo basi kwa sasa tunasubiri sababu kuwa, lakini kwa sasa kuna baadhi ya watu ambao wanaandamana katika kaunti ya Kisumu. Kama mpiga picha wangu angewaonyesha kidogo, kuna watu wawili ambao wamebeba bango na wanaonekana kuja katikati mwa jiji la Kisumu. Naona ni wanaume wawili na kuna ni kama wanatembea na mtoto pia. Hivyo basi tutaangalia wanaelekea sehemu gani, manake baadhi ya masuala ambayo yanafaa kuangaziwa wakati wa maandamano hayo ni pamoja na kuwasilisha matakwa ama mswada ambao viongozi mbalimbali wanataka serikali kuu izingatie. Hivyo basi tutakuwa tunazunguka katika sehemu mbalimbali kaunti ya Kisumu na kuwajuza watazamaji wetu moja kwa moja kuhusiana na matukio katika kaunti hii ya Kisumu kuhusiana na maandamano ambayo yamepangwa na kiongozi yamepangwa na mrengo wa Azimio. Rashid.
Naam, bila shaka Laura, nafikiri ukiangalia picha hiyo ni picha ambayo ina ujumbe mzito sana ya ndugu yetu ambaye ana mtoto amemshikilia mkononi wakiwa wanatembea hapo Kisumu. Nafikiri ujumbe wao ambao wameweza kubeba katika lile bango una maana zaidi ya kile ambacho tunakizungumzia. Na ukiangalia ni kwamba wao ni ya maandamano ya amani wakiwa wanazungumzia kwamba wakati umefika kusema la kwa gharama ya maisha ambayo imepanda juu zaidi. Lakini yeye kutumia mtoto na yeye mwenyewe, na nafikiri kwamba ni kuashiria tu kwamba amani ndio ameipa kipaumbele. Ni ujumbe ambao anaupitisha, lakini hana kero na mtu, hana shida na mtu yoyote. Mtazamaji, hiyo ndio hali ambayo iko sasa hivi katika maeneo ya Kisumu, lakini kaunti jirani kule Migori.